Wakizungumza na uongozi na wafanyakazi wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka na Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto katika ukumbi wa afisi hiyo Miembeni, wakati wa ziara ya kikazi afisini hapo, wamesema hukumu zinazotolewa na mahakama ni ndogo na kuwafanya wakorofi na wafanyaji wa vitendo hivyo kutoacha na kulifanya janga hilo kuendelea kwa kasi kubwa nchini. Wajumbe wa kamati hiyo wakiwa chini ya uongozi wa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Musa Haji Fumu wamesema sheria zilizopo sasa dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji hazitofikisha mbali katika kuondoa kadhia hiyo.
Sasa nadhani mambo kama haya tujitahidi nayo katika itakapotokea hayo mapendekezo ya sheria. Sasa tuangalie yale mianya yote yanayoleta viashiria vibaya, basi tuviingize kwenye sheria ili kuona kwamba tunapata salama.
Mapema akiwasilisha taarifa ya kesi ya udhalilishaji kwa kipindi cha mwezi wa Julai hadi Disemba 2019. Katika kikao hicho, mkurugenzi wa mashtaka Bwana Ibrahim Mzee Ibrahim amesema katika kipindi hicho afisi imepokea majalada 426 na kuyafanyia kazi majalada 400 kati ya hayo.
Hii ndiyo hali halisi. Kwa hivyo katika kipindi hichi tumepokea almost majalada 426, lakini yale ambayo tuliweza kuyafanyia kazi na tukayatolea maelekezo yalikuwa ni majalada 400 kwa kipindi cha miezi 6, kwa maana kuanzia mwezi wa Julai 2019 hadi kufikia mwezi wa Disemba tarehe 31 2019.
Wakielezea mikakati ya Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, viongozi na watendaji wa wizara hiyo wakiongozwa na naibu waziri wake Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman amesema wizara inajikita zaidi katika kukinga kuliko kutibu matatizo baada ya matukio.
Unapima kwamba huu tayari walishakubaliana kwamba fanye nini, mtoto aolewe au kuna kitu ambacho walikubaliana. Sasa ile ahadi ambayo wamekubaliana haikutekelezeka, hawajatekeleza, hana njia tena. Sasa anakuja kwako wewe kama kwako wewe, ili utafute njia ya kuweza kumsaidia.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.